Basi leo tumeona tuje kuwatembelea kina mama wenzetu. Awali ya yote tunaweza tuwapongeze kwa kupata watoto ambao tayari nimesha.
Katika kuonesha upendo, umoja na mshikamano kwa jamii, Bi Flora Mdima ambaye ni mke wa mbunge wa jimbo la Songea mjini akiwa na viongozi wa jumuiya ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT Songea ametembelea na kutoa misaada mbalimbali katika kituo cha afya Mji Mwema, kikundi cha kina mama wajasiriamali cha Mateka, ujenzi wa ofisi UWT kata ya Ndilima pamoja na shule ya sekondari ya wasichana ya Songea. Wakizungumza na Ruvuma TV Online kwa nyakati tofauti, baadhi waliopata msaada huo katika kituo cha afya Mji Mwema na kikundi cha kina mama wajasiriamali cha Mateka, pamoja na kumshukuru Bi Flora kwa msaada huo, wameomba watu mbalimbali kujitokeza kusaidia wenye uhitaji.
Kwa zawadi leo nimeipokea, nashukuru sana, na pia muendelee kutujali wananchi wetu. Kwa serikali izidi kutusaidia kwa sababu sisi tunawapenda, izidi kutupenda pia na izidi pia kutujali na kututhamini wananchi wake. Shukuru Mungu maana Yesu amenihudumia vizuri, nimejifungua vizuri mpaka leo namshukuru Mungu naweza nikarudi nyumbani salama.
Kwa niaba ya watumishi wote Kituo cha Afya Mji Mwema, tumefurahi ujio wenu siku ya leo, na kile ambacho mmeenda kukionyesha ni kutimiza upendo. Mungu awabariki sana, muendelee na moyo huo. Karibuni tena kwa nafasi nyingine.
Kwa kweli tunawashukuru sana, tunasema asanteni sana. Karibuni tena Mateka, na sisi kama akina mama tunaahidi kwa kweli tutashikamana.
Shule ya sekondari ya wasichana Songea ni shule aliyosoma Bi Flora, pamoja na kukabidhi msaada wa taulo za wasichana kwa wanafunzi wa shule hiyo. Amewataka wasichana hao kupambania ndoto zao kwa kuwa walipo ni sehemu sahihi kuzifanikisha.
Ninachoweza kuambia tu siku ya leo kwamba mko sehemu sahihi kabisa, kwa sababu ni sehemu ambayo ina mazingira mazuri kwa mtu anayehitaji kusoma, na nyinyi wote mko hapa kwa ajili ya kusoma. Kwa hiyo ninachowaomba wanangu, msome kwa bidii. Mmetoka nyumbani kwa ajili ya kuja kufanya nini? Kusoma. Mnachotakiwa ni kuzingatia yale maelekezo mnayopewa na walimu wenu, sawa? Kwa sababu mimi nimetokea hapa, nimesoma hapa na nimefaulu kutokea hapa. Kwa hiyo ninapaamini na ninaamini kwamba nyinyi mkikaa, mkitulia, mkisoma kwa bidii, pia mna uwezo wa kufanya nini? Wa kufaulu na kwenda mbele zaidi.
Imelda Njerekela ni kiongozi wa UWT Songea. Hapa anatoa neno kwa wanafunzi wa Songea Girls.
Wanalima kwa jembe la mkono, wanafuga, wanang'oa majani, wanafanya nini, wanajinyima ili nyinyi mpate kufanya nini? Kusoma. Sasa hujamaliza elimu aliyotegemea wewe uipate, tayari umekimbilia kwenye teneti. Hivi yule mzazi kweli atafurahia? Lakini akiona umekwenda na joho ataona raha sana, na atategemea wewe utakuwa waziri wa afya kama Mwalimu Umi, si ndio? Si mnamuonaga huwa anaongea kama Mheshimiwa Jenista hapo vipi?
Nafurahi sana nikiona wamama wanatujali. Binafsi mimi sina mama, lakini ndio maana napata faraja nikiona mama kama hivyo anakuja anatembelea, kila kitu kinaenda vizuri. Mungu awabariki sana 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 kwa kazi wanaoifanya, kwa kujitoa kote na kila kitu. Yale yote tuliosikia, yale yote tulioaswa na wapendwa wetu, wazazi wetu, walezi wetu, mama zetu, jamani, please over please, niko chini ya miguu yenu na mimi wanafunzi wenzangu. Mungu atuongoze katika hili. Zawadi pekee ni sisi kufanya vizuri na kufaulu.
Hii ni Ruvuma TV Online. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa kwetu. Kikubwa usisahau kulike na kusubscribe. Pita pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Ruvuma TV Online. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina.